Zaidi ya wakazi 1,000 wa eneo la Gaturi, kaunti ya Murang'a, mtazamaji, wanahofia kusumbuliwa na magonjwa yanayotokana na uchafu baada ya mtu asiyejulikana kuharibu mabomba ya maji na vifaa vingine na kuwaacha bila maji safi ya kunywa. Wakikashifu uharibifu huo, wananchi hao wamesema kwamba sasa wanalazimika kutumia maji ya mto na visima ambayo si safi. Wananchi hao sasa wanalazimika kutembea umbali mrefu kutafuta maji na kushindwa kufanya shughuli zao za maendeleo. Kulingana na meneja wa kiufundi wa kampuni ya maji ya Muwasco ambayo inasambaza maji katika eneo hilo, visa hivi vinazidi kuongezeka huku kampuni hiyo ikirekodi hasara ya mamilioni ya pesa kutokana na uharibifu mkubwa wa mabomba na mifereji ya maji. Mwakilishi wa wadi hiyo anasema kwamba sehemu hiyo ni kame mno na ina ukosefu wa maji ambao utadhuru pakubwa maisha ya watu wengi, ikizingatiwa kwamba mvua haijanyesha kwa muda mrefu.
Sasa hii tuko na ukame sana. Ukiona sasa hii niko hapa kwa mto na tafuta maji na nimetoka na hapa ndani tu. Na maji tulikuwa tumeletewa, wengine wanatoa pipe. Tungeomba serikali ichukue hatua kwa hao wenye wanatoa hizo pipe hapa.
If you don't take care of the resources we are bringing, then it will cause an effect, negative one, towards your life. Therefore, like now, we are fighting a case whereby some residents have not been getting water just because there's someone who came and cut the pipe. What we think can be of good impact to us is community being the first people, community taking care of the resources we are bringing so that we can help and make sure that there's no such problem again.
These residents will go without water for some time as we procure pipes to rectify the situation. This is something that has been happening severally, and especially of late. For the last 6 months, we've had 4 cases of vandalism. Some losses we can't quantify in terms of the amount of water that we are losing and the suffering from the customer. But in material losses, we have more than 5 million in terms of pipes and fittings which have been stolen or vandalized.